Wilaya ya Ulanga ni moja ya wilaya ambazo ziko pembezoni mwa mkoa wa Morogoro, ambapo changamoto mbalimbali katika huduma za afya zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara.
Sasa hivi hatuwezi kupima wingi wa damu, na ni kipimo ambacho ni muhimu sana. Kama mgonjwa anakuja, hatuwezi kumuongezea damu bila kujua na kiasi gani cha damu kwenye mwili. Lakini wakati mwingine tunaamua kumuongezea mgonjwa wetu damu ili kuokoa maisha yake kwa kuangalia tu vidole au macho au ulimi kwamba huyu inawezekana ana upungufu wa damu, tukaamua kumuongezea damu bila kuconfirm kwamba ni kweli, je, damu yake iko chini au la.
Hospitali yetu ya wilaya imekuwa kwa muda mrefu haina gari la kubebea wagonjwa, na hilo kuwa linatumika ni ile la kwangu la uongozi ambalo kimsingi na lenyewe linakuwa linaharibika kwa sababu linafanya kazi nyingi. Jokofu la mochari lina muda zaidi ya miezi 3 halifanyi kazi, ni kutokana na kuharibika kwa sababu limekaa ni la muda mrefu, tumekuwa tukilitengeza mara kwa mara, lakini pia likiwa linaharibika.
Tukianza na hospitali ya wilaya, ina upungufu mkubwa wa vifaa tiba na mashine mbalimbali za kuwezesha kutoa huduma, hivyo kupelekea, ndio maana mara nyingi mnaweza mkaa mashahidi wananchi kwamba tunakuwa na rufaa nyingi za wagonjwa kutoka hospitali. Kwa mfano kama sasa hivi hospitali wilaya haitoi huduma za X-ray kwa sababu X-ray ni mbovu. Kuna wagonjwa wengine akishasikia rufaa anatoroka kwa sababu anajua anakwenda ni gharama kubwa na hawezi kumudu hizo gharama.
Kutokana na changamoto lukuki zinazoikumba sekta ya afya katika wilaya ya Ulanga, mbunge wa jimbo hilo Salimu Alaudin Hasham anaanza kuonesha nuru ya utatuzi wa baadhi ya changamoto, huku wananchi wa wilaya hiyo wakitoa shukurani kwa mbunge huyo.
Sasa na mimi nikuombe DMO, leo nakabidhi gari kwa ajili ya wananchi wangu, na itakuwa ni kwa ajili, gari hili ni la wananchi wa wilaya ya Ulanga. Gari hili utaratibu wake utakuwa chini ya ofisi ya mbunge. Hiyo pia itakuwa ni kwa ajili ya wagonjwa pia kwa wilaya nzima. Kwa hiyo kabla hatujanunua jokofu, tuhakikishe kwanza jengo limekaa vizuri, na mimi natoa mchango wangu hapa milioni 10 ili tuende tukanunue jokofu.
Kwa kweli kabla hatujapata gari ya usafiri tulikuwa tunapata shida sana. Maana mgonjwa anaweza kazidiwa, tunashindwa hata jinsi ya kufanya. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutukabidhi gari, tutalifanyia kazi.
Bunge tunashukuru sana, wananchi tumeipokea kwa mikono miwili na tutazidi kumuombea afanye lililokuwa kubwa zaidi.
Ili kuwa na maendeleo katika eneo lolote, ni lazima wananchi wawe na afya bora. Kutoka katika wilaya ya Ulanga, Robert Mayungu, AzamNews, Morogoro.